Huyu binti anaitwa Katalia na hapa anashuhudia kwa macho yake wazazi wake wakinakatwa moto na kikundi cha doni mkubwa sana hapa Colombia ambaye anaitwa Don Luis. Katalia yeye amekaa kwenye kiti akiwa anaangalia tu, hana la kufanya. Wajomba waliotumwa na Don Luis baada ya kuwamaliza wazazi wake na Katalia, Marco akamfuata Katalia na akamwambia baba yake amemsaliti Don Luis na ndio maana wamemmaliza. Katalia yeye anamtazama tu Marco. Marco akamwambia Katalia ampate memory card ambayo ameachiwa na baba yake. Katalia yeye anamtazama tu Marco. Sasa turudi masaa machache nyuma kabla ya tukio kutokea. Babake na Katalia ambaye anaitwa Fabio, siku hii alikuwa nyumbani kwa Don Luis na huku akamwambia Don Luis anataka aache kazi katika kundi lake. Don Luis akamkubalia Fabio na hata wakapiga mvinyo kabisa. Don Luis akamkumbatia Fabio na Fabio akaondoka. Ila baada ya Fabio kuondoka, Don Luis akamwambia Marco amfuate Fabio na akammalize yeye na familia yake kwa maana wamemsaliti. Marco akakubali. Fabio na yeye alivyotoka hapa alijua moja kwa moja kwa Don Luis hajapendezwa na hili, hivyo akachukua ulinzi wake na kuondoka nao. Mwamba anafahamu kabisa kwa Don Luis hawezi kumwacha. Mwamba akarudi nyumbani kwake na akamwambia mke wake aende akapaki nguo mapema kabisa ili aondoke. Mke wa Fabio akaenda chumbani kwa ajili ya kupaki nguo. Fabio akamsogelea Katalia, hapa akampatia memory card ambayo ina pasipoti yake, pia akampatia karatasi ambalo ameandika address ya huko Chicago ili lolote likitokea basi Katalia aende huko Chicago. Na kwa kumalizia akampatia cheni yake ambayo ina alama ya ua aina Katalia ambalo ni maarufu sana huko Colombia, na hii ni sign ya ukoo wa kina Fabio. Na Fabio baada ya kumaliza kumkabidhi mikoba mtoto wake akamwambia akifuata maelekezo yake ambayo amempatia basi atakuwa salama. Katalia akamwelewa baba yake na hata kupita muda mrefu wala nini, wahuni wa Don Luis ndo kaingia hapa na kumaliza Fabio na mke wake mbele ya Katalia. Sasa tuendelee. Marco anamwambia Katalia ampatie memory card ambayo ameachana baba yake na yeye hatamfanya kitu chochote. Mwamba akaweka mkono ili apewe hiyo memory card, ila Katalia akampiga beto kisha akatoroka kwa kupitia dirishani, na hapa akaimeza memory card kabisa ili isipotee. Kisha kivumbi kikaanza kutimka. Wahuni wa Don Luis wanamsaka Katalia kwa hudi na uvumba, ila Katalia na yeye sio mnyonge, bwana mdogo anapigisha msoto ambao sio wa kitoto. Na kwa kupitia mfereji wa maji machafu Katalia akatokea katikati ya mji eneo la Bogota akiwa salama kabisa. Bwana mdogo akaenda kwenye ubalozi wa Marekani kama alivyoelekezwa na baba yake. Mlinzi akamuuliza Katalia ana shida gani. Katalia akampatia mlinzi ile karatasi ambayo alipewa na baba yake. Mlinzi akamwelewa Katalia kisha akamchukua na kumpeleka ndani, huku Katalia akauliza maswali na hapa akajilazimisha kutapika na kutoa memory card ambayo alimeza. Kisha baada hapa akampatia huyu ofisa na kumweleza kila kitu ambacho kimetokea. Ofisa akamwelewa Katalia alafu akakagua nyaraka zake na alipomaliza Katalia akapelekwa Miami tena kwa kusindikizwa na ofisa wa kike. Ila baada ya kufika Miami tu Katalia akamtoroka huyu ofisa wa kike. Hapa akachukua tiketi ya basi la kuelekea huko Chicago kama alivyoambiwa na baba yake. Na baada ya kufika Chicago kuna muuni anamuuliza Katalia anatafuta nini. Katalia akampatia ile karatasi. Huyu muuni akashangaa sana, kwani mtu ambaye anatafutwa ni bosi wake. Emilio yeye anaonekana yupo kwenye kachumba. Mjomba anatembeza dozi kwa mambo moja hivi. Yule muuni akaingia na kumwambia Emilio kuna binti ambaye anamtafuta. Emilio yeye hata sikilizi, mjomba anatembeza kichapo tu. Huyu muuni akalitaja jina la Katalia. Emilio akashangaa sana na chapu kwa haraka. Mwamba akaenda nje huku akamkumbatia Katalia. Huyu ni mjomba wake na Katalia, na hapa anamwahidi Katalia kwa kuanzia sasa yupo salama, hivyo asiwe na mashaka yoyote. Katalia akamwelewa Emilio. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Katalia anaonekana ndio anaamka. Emilio yeye anaonekana anaongea na bibi yake. Katalia akaungana nao kwenye msosi. Emilio anamwongelea marehemu mtoto wake na anasema kila mtu ambaye alihusika kumaliza mtoto wake wote wameshaungana na mwanaye, kwani ameshamaliza. Hapa Emilio akaona picha ambayo Katalia alichora. Hivyo Emilio akamuuliza Katalia akiwa mkubwa anataka kuwa nani? Katalia akasema akiwa mkubwa anataka kuwa muuaji, na hata akamwomba Emilio amfundishe. Emilio akakubali bila hata kufikiria mara mbili. Kesho yake Emilio akaenda kumwandikisha shuleni Katalia, huku mwamba akatoa rushwa kabisa ili Katalia akubaliwe, kwani dirisha la usajili limeshafungwa. Principal shule hii akakubali kumpokea Katalia kwa vile Katalia ni yatima, wazazi wake wamefariki. Na baadaye wakati Emilio na Katalia wakinarudi nyumbani, Katalia akamwambia Emilio shule si kitu ambacho anakitaka. Emilio akamaindi kinoma na kuchapa risasi kadhaa, alafu akamwambia Katalia kupiga risasi sio kazi, kazi ni kuwa hai. Baada ya kupiga hizo risasi, hapa Emilio akampatia masharti Katalia kama anataka kuwa muuaji. Katalia akayakubali haya masharti. Emilio akamwelewa Katalia. Na baada ya miaka 15 kupita, tunaona askari wawili wakiwa hapo kwenye gari lao. Hapo kuna gari inawagonga, kisha akashuka Katalia. Sasa hivi Katalia ameshakuwa mkubwa na hapo yuko vyombo kinoma. Mapolisi hawa wakamkamata Katalia na kumpeleka kituoni, huku wakachunguza vitambulisho Vyake, ila bidada ameshabadilisha jina ambalo lipo kwenye vitambulisho sio jina lake halisi, na mapolisi hawakushtukia hili, wao wakampeleka selo. Bidada amekuja hapa kwenye mission maalum. Siku hii usiku kuna jambazi sugu analetwa kwenye kituo cha polisi. Huyo mwamba jina lake anaitwa Janero. Janero na yeye akafungiwa kwenye selo yake, na baadaye usiku Katalia akaamka, kumbe alikuwa hajalewa wala nini, alikuwa anaigiza tu. Bidada akapanda kwenye dari na kwenda hadi karibu na selo ambayo Janero yupo. Hapa akamzima polisi ambaye anamlinda Janero, kisha akachukua chuma yake na kwenda kummaliza Janero, na alivyomaliza akarudisha bastola kwa yule polisi, kisha yeye akatokomea. Mapolisi wengine wakafika hapo kwa haraka na wakajua huyu polisi ndiye amemmaliza Janero, hivyo wakamkamata. Katalia na yeye tayari amesharudi kwenye selo yake na hapa amelala. Mapolisi wakaja hadi hapa ila hawakumshtukia. Misheni yake ambayo imemleta humu tayari imeshakamilika. Okay, sawa. Siku iliyofuatia asubuhi na mapema kabisa tunamwona Agent Ross. Huyu ni FBI na hapa anaangalia mwili wa Janero na mwamba anashangazwa sana na alama ambayo Janero amechora kwenye mwili wake. Upande mwingine huko Katalia na yeye ndio anaachiwa. Bidada akanajaza fomu ili atoke. Agent Ross anaingia hapa na anasema ana uhakika muuaji wa Janero yupo humu ndani, hivyo anaamuru mtu yeyote asitoke nje. Lakini ndo hivyo tayari wameshachelewa. Katalia ameshatoka. Bidada akavua gloves ambazo alikuwa amezivaa mikononi, kisha akaenda kubadilisha muonekano, alafu akampiga simu Emilio na akamwambia kazi imeshaisha. Baadaye Agent Rose anaonekana anaongea na wenzake na anashangaa kwani mpaka sasa miili 22 imepatikana kwa kipindi cha miaka 4 na yote ina alama hiyo hiyo moja. Hivyo wana uhakika huyo muuaji anahusika na huo mchoro na atakuwa analipiza kisasi. Upande mwingine huku Don Luis anaonekana ametembelewa na Richard. Huyu ni CIA ambaye anafanya naye kazi. Richard anamwambia Don Luis mauaji ambayo yanaendelea yanaonekana yanahusishwa na kifo cha Fabio. Hivyo Richard anamwambia Don Luis ashughulikie hili tatizo kabla mambo hayajawa mazito. Kisha Richard akasepa zake. Don Luis yeye akaanza kumlaumu Marco kwani haya ni makosa yake, hakummaliza Katalia kipindi kile. Hivyo sasa yeye ndiye analipiza kisasi. Agent Ross yeye anaonekana yupo na wenzake na anamwambia mauaji ni mtu analipiza kisasi, ila wanachoshindwa kuelewa ni nini kilitokea mpaka analipiza kisasi. Hapa wanachunguza document za wafungwa wote ambao walala mahabusu siku ambayo tukio lilitokea, lakini hapa hawakupata kitu chochote. Siku hiyo usiku Katalia akaenda kulala kwa mchumba wake ambaye anaitwa Dan, na kesho yake mapema kabla Dan hajaamka, Katalia akajiandaa na kwenda kumuona Emilio. Hapa akapewa picha ya mtu mwingine ili akammalize. Pia Emilio akamwambia Katalia aache kuwachora maua hawa tageti zao, kwani hili swala litawaletea matatizo. Katalia akalikata hili swala. Bidada anasema ni lazima atawachora, kwani hapa analipiza kisasi. Agent Ross yeye anaonekana bado anautazama ule mchoro. Mfanya usafi mmoja akamwambia Agent Ross hilo ni ua la Kikolombia na linaitwa Katalia. Rose akapata pa kuanzia. Mjomba akaanza kuchimba, ila kila site ambayo anafungua inakataa kuingia. Hizi site zimeblokiwa, hivyo mjomba hawezi kupata data yoyote kutoka huko Colombia. Sasa mwamba ambaye ametagetiwa na Katalia huyu hapa. Mjomba ni mtu wa bata sana, na hapa anaenjoy na peace kibao. Katalia akaingia na kumchora alama. Mjomba alipoamka akaliona ua ambalo amechorwa, hivyo akapagawa kinoma. Mjomba akatoka nje, huku Katalia akammaliza, alafu akaacha ua na kusepa zake. Kesho yake mapema Agent Rose akampiga simu Richard na kumuuliza juu hili swala. Richard akasema yeye haelewi kitu chochote, na mwamba alipomaliza kuzungumza na Agent Rose akampiga simu Marco na akamwambia wasafishe kila kitu kabla li jambo halijafikia FBI. Marco akamwelewa Richard. Siku hiyo usiku Katalia anaonekana yupo kwa Dani, bidada anaenjoy, na kesho yake mapema Dani akawahi kuamka na hapa akampiga picha Katalia bila mwenyewe kujua. Muda huu Katalia akaamka akajiandaa na kwenda kukutana na Emilio, huku akamkuta Emilio akamemind kinoma, kwani alimuonya asiwe alama ila hajamsikiliza. Emilio akamwambia Katalia asimpigie simu na wala asimtafute, kisha yeye akasipa zake. Katalia akabakia hapa huku akiwa analia. Dani yeye anaonekana yupo na rafiki yake. Mwamba anamwonyesha rafiki yake picha Katalia. Dani anasema yeye mwenyewe amfahamu vizuri Katalia, kwani wanakuja na kuondoka. Muda huu Dani ako na kitu nje, hivyo akaenda kuangalia. Rafiki yake Dani akachukua picha Katalia na kumtumia rafiki yake mwingine ili wapate taarifa za Katalia. Hapa mjomba anaona anasaidia, kumbe ndo anaharibu zaidi. Sasa wakati wakiwa wanatafuta taarifa za Katalia, FBI wakinasa hii picha na walivyoiskani wakajua moja kwa moja huyu ndio mhusika mkuu ambaye wanamtafuta, hivyo wakaanza kumtrack. Katalia yeye anaonekana ameenda kukutana na Emilio pamoja na bibi yake na Emilio huko kanisani. Bidada amekuja hapa licha Emilio kumwambia simfuate tena. Bibi yake na Emilio akampokea vizuri sana Katalia kama mtoto wake. Marco na yeye anaonekana ameshaanza kumfuatilia Emilio. Siku hii baadaye Katalia anaonekana anaongea na Dani. Bidada Tazama CCTV, akona FBI wamezunguka sehemu ambayo yupo, hivyo chap kwa haraka akaanza kufanya harakati za kutoroka. Bidada akatoroka bila kushtukiwa, na break ya kwanza akaenda nyumbani kwa Emilio, huku akakuta kilio kitupu. Emilio na bibi yake wote wamekatwa moto na Marco. Katalia akalia sana, kwani hii ndio familia pekee ambayo alikuwa nayo. Katalia akatoka hapa na kwenda nyumbani kwa Agent Rose. Bidada akambananisha Agent Rose na akamkalisha kwenye kiti ambacho kina bomu. Katalia akaanza kumalizia Rose namna Don Luis alivyomaliza wazazi wake. Katalia anamwambia Agent Rose namna Don Luis anavyolindwa na CIA. Hivyo Katalia anamwambia Rose amsaidie katika hili, la sivyo atamaliza familia nzima ya Agent Rose. Agent Rose akakubali na kwenda moja kwa moja hadi kwa Richard na kuulizia location ya Don Luis. Richard akataka kumwambia Katalia yeye alikuwa amekaa sehemu, hivyo akachapa shaba. Richard akasema ukweli wote sehemu ambayo Don Luis yupo. Katalia akaenda sehemu ambayo ameelekezwa na huku akawamaliza wote. Don Luis yeye akakimbia na gari, ila Katalia akampigia simu na akamwambia angalie nyuma, kumbe ndani ya gari kuna mbwa ambayo Katalia aliweka hapa. Katalia kwa kupitia simu akatoa amri ya kuwaruhusu hao mbwa wamtafune Don Luis. Mbwa wakafanya kazi yao, hawa wanatia amri, hivyo Don Luis akakata moto. Siku iliyofuatia Agent Rose anaonekana amemkamata Dani na hapa wanamfanyia mahojiano. Dani akasema anasikia kiu, hivyo anahitaji maji. Agent Rose akaenda kumletea. Muda huu huu Katalia akampiga simu Dani na hapo wakazungumza namna wanavyopendana. Agent Rose anakuja hapa na kuchukua simu, ila Katalia akakata simu. Dani akachiliwa huru, kwani hakuna ushahidi ambao unamfanya awepo hapa. Katalia na yeye akaendelea na mishemishe zake, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila pita kwenye comment section utakuta linki, ibonyeze hiyo linki na itakupeleka kutazama recap nyingine kwenye channel yetu kubwa. Mpaka hapa mimi sina la ziada, naona kabisa ninazungumza hapa. Mimi ni Dullekid, asante na kwa heri. Have a good time, enjoy, bye bye.